Mheshimiwa mgeni rasmi, umoja unaoenda kuuzindua una shabaha zifuatazo. Moja, kuwaunganisha wastaafu wote kuwa na sehemu ya kutolea mawazo yao, na pili, kuwatengenezea wastaafu jukwaa la kutolea ushauri wao kwenye vyombo vyenye mamlaka ya maamuzi. Tatu, kutokana na taaluma za wastaafu wapate nafasi ya kusimamia maadili mema miongoni mwa jamii inayowazunguka. Nne, wastaafu waweze wenyewe kusaidiana katika taabu na raha kwa michango yao wenyewe na fursa zilizopo kwenye taasisi za fedha kama vile mabenki. Na tano, kuwa na nguvu ya pamoja katika kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ajili hiyo uongozi uliochaguliwa umepewa jukumu la kuandika rasimu ya katiba itakayosimamia ustawi wa umoja wetu. Aidha, tunayo matayarisho ya kufungua akaunti ya mfuko wetu kwa michango tunayoendelea nayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni kiongozi wetu wa serikali, kwani sisi tumestaafu kutoka kwenye ajira katika kazi tulizokuweko. Tunaamini leo utatupatia maelekezo yenye mwanga zaidi licha ya malengo tuliyojiwekea.
Ni jambo la hovyo na la kijinga kuwabeza watu waliotumikia nchi hii wastaafu. Na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka kipaumbele. Tumeenda kurekebisha hadi masuala ya pensheni, mmeona tulikuwa tuna changamoto, kuimarisha mifuko na kuhakikisha basi hayo mambo yanafanyiwa kazi. Madai yapo mengi na natambua mengine tutakutana nayo kwa sababu chini ya ofisi ya Waziri Mkuu tunashughulika na masuala pia ya wastaafu katika ngazi zote, wastaafu wa umma, lakini pia wastaafu katika private sector kupitia mfuko wa NSSF na PSSF. Lakini pia tunayo mfuko wa WCF kuhusiana na workers compensation. Wapo ambao wamestaafu lakini wana changamoto, pengine walipata madhila yanayotokana na kazi, aidha vifo au ajali au majanga. Hao nayo pia tunashughulika nayo. Kwa hiyo ndugu zangu na wazee wangu, baada ya kupokea risala hii na kwa sababu mmeeleza kwamba mko kwenye hatua ya kwanza kuandaa katiba na sasa mko kwenye rasimu ya kutengeneza katiba ambayo itawaongoza, nina uhakika mlilolianzisha ni jema, litamea. Mmepanda mbegu, mbegu hii itamea, itakuwa mti mkubwa na utazaa matunda mema, na wengine wengi watafaidi kwa kuanzia mawazo yenu, na Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Haya mawazo na makusudio, ninaona pia mtaongeza jingine la kujenga uchumi. You are retired but not tired. You are retired but not tired. Nyinyi mmestaafu, si ndio? Lakini hamjachoka. Bado akili yenu iko nzuri, mmekusanya maarifa na ujuzi na busara nyingi katika nchi hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.